Yo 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 Tanzania, ebana, inakuwaje watu wangu, mambo vipi? Mko poa kabisa. Lakini leo nataka niwaambie kitu kimoja hapa, wanaume wenzangu, kuna ujumbe wenu hapa, nikasema sio kesi niweze kuwaletea hapa. Ebana, kuna ujumbe hapa unasema kwamba mwanamke ni kama bati tu, usipomgongelea kwa misumari imara utalikuta kwa jirani. Ebana, hayo sio maneno yangu, ni ya Dayna Nyange, mwanadada kutoka Morogoro, amechapisha hivyo kupitia Instagram page yake na kusema mwanamke ni kama bati tu, usipomgongelea kwa misumari imara utamkuta kwa jirani. Ebana, huo ni ukweli ambao uko wazi kabisa. Unajua watu wengi chini ya jua hawapendi ukweli, wanapenda kuambiwa uongo, lakini ukweli kama huo unasemwagwa na watu wachache kama hao kina Dayna Nyange na watu wengine. Lakini leo kuna business battle fulani la uhakika kutoka hapa Thejinnaz Platform. Tuna battle kuhusiana na ngoma mbili za watu ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye game ya Bongo Flava. Huku tuna ngoma ya Marioo inaitwa Dear Ex, lakini kule kuna ngoma ya Mbosso inaitwa Moyo. Ebana, hizi ngoma ni ngoma ambazo zimetoka hivi zikiwa zinafatana, lakini tukianza na Dear Ex ya kwake Marioo, moja kati ya ngoma ambayo imewekwa masaa 5 au 6 yaliyopita, mpaka sasa hivi Dear Ex yuko trending namba 26 au sio, kwenye mtandao wa YouTube. Marioo ni moja kati ya watu ambao wanapigaga mangoma fulani ya kwenda kinoma noma, lakini humu kwenye Dear Ex sijui huyo X kamfanya nini mpaka kaamua kumtemea shombo kama hii hapa. Lakini X kama ana ndimu huko aliko, ajaribu kufinyia ndimu ili kusudi shombo iweze kukata. Ya bwana, tumekuwa tukiona sana watu wengi wakiwa kwenye mapenzi mapya huwa mara nyingi wanasema kule walikotoka walikuwa wanateseka, lakini hata kule walikotoka kulikuwa kuna raha. Watu hawanaga wema wa kukumbuka mazuri, mara nyingi hukumbuka mabaya. Ndio maana unakutana na mangoma kama haya Dear Ex na vitu vingine kama hivyo. Bana, mda wangu wa Thejinnaz, kama umepata nafasi ya kusikiliza Dear Ex ya kwake Marioo, ni kitu gani ambacho kimekuvutia na vipi unaiona hii ni biashara? Kwa sababu kazi yetu hapa kwenye Business Battle, sisi kazi yetu ni kuweka vitu kwenye mizani afu tunaangalia hii ni biashara au sio biashara. Unamwona Dear Ex atasimama kama pombe ya kwake Marioo au itakuwaje? Maana pombe ilikuwa ni bonge moja la wimbo, na mwanzo alituambia kwamba sasa amefika mwisho wa kufanya amapiano, lakini ukisikiza Dear Ex kuna sound fulani inataka kuja kama sauzi hivi inakataa na vitu vingine kama hivyo. Sijui wewe mda wangu wa Thejinnaz unaliongeleaje hilo? Lakini upande wa pili tupo na Mbosso Khan. Bana, kachafua goma lake linaitwa Moyo. Ni bonge moja ya goma ambalo kiukweli nadhani kabisa limeenda mjini, yani Moyo limeenda mjini. Sipati picha zikifika siku za weekend na vitu vingine kama hivyo, kule viwanja huko na kule watu wanapomwagilizia moyo mambo fulani hivi, na imani kabisa itakuwa pambe kabisa. Na pia kama umepata nafasi ya kuisikiliza Moyo, una mengi ya kuongea. So hebu tuangalie kati ya hii ngoma ya Moyo na hii ngoma ya Moyo ya kwake Mbosso Malomboso kutoka Wasafi na hii ngoma Dear Ex ya kwake Marioo, ipi ni ngoma ambayo unadhani itatembea na itakuwa biashara na itakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye soko la mziki, kwa sababu ngoma hizi zote ziko kwenye platform zote zinazouza mziki? Unadhani ipi ambayo itakuwa inachapa sana mwendo kwenye soko vizuri kabisa? Natamani kuona comment yako ukiniambia ipi pia imekubamba kati ya ngoma hizo hapo mbili, kati ya ngoma ya Mbosso Moyo na ngoma ya Marioo Dear Ex. Ebana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapo Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili tuwe tunakwenda sawa. Kwa nini tumezileta hizi ngoma hapa? Muziki pia ni biashara kama biashara ya duka. So hebu tubata kuhusiana na hilo. Ebana, nawapenda sana watu wangu, asanteni.